Kwa sababu katoka nje. Mimi Ali Mikoya almaarufu Kisugu Mwamba nitasema kwa sababu Yanga mimi nawaweza na wamudu, alafu hawawezi kunijibu kwa sababu wanajua mimi mtani wao. Watawagusa wao, sio mimi.
Umekasirika?
Nimekasirika kwa sababu wachezaji wazawa hawapewi thamani.
Sio jumba la maajabu.
Jumba la maajabu, watu wamepata nauli, wengine wako njiani wanaenda Singida. Utaratibu wa kuchangia, kuna muda management inatakiwa ikae ili moti na kumunita pesa za wanaochanga, lakini wao wamegawa. Leo anachangisha Sekeli, kesho anatengeza Tina, kesho kutwa mzee wa Maokoto. Wewe njaa, mzee wa Maokoto atapeleka hela.
Imeingia milioni 1 hapo.
Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Wewe leo ulivyomfahamu Godi, Kizabania yule, kisha tamtaa yule, atumiwe hela ya Yanga inapona?
Ah, inapona bwana Kisugu.
Ingepona ile 5 milioni ya Zanzibar. Ngwale, kuna muda taasisi zina utaratibu wake. Ngwale. Na hii nirudi kwenye mamlaka kwa maslahi mapana ya taifa hili. Ngwale, kuchangia kuna utaratibu. Katiba ya nchi imezungumza namna ambavyo uchangiaji. Vipi hili jambo linachiwa kiholela? Leo Ngwale, kuna mambo umeyachokonoa, mimi nasema
Kisugu.
hivi, unajua kuna utaratibu wa kuchangia kwenye nchi umewekwa? Unajua kuna sheria za nchi zimewekwa utaratibu wa kuchanga? Ngwale, usicheke na kuuliza, unajua hilo? Na ndio maana kuna muda mwingine mtu anaomba msaada, anakwenda kwenye wizara husika, anapewa document ya kupita njiani kuomba, kuona namna ambavyo tumemlilizi huyu katika hichi ambacho anachokifanya. Leo mzee wa Mokoto analala, anaamka, fulani kakanyagwa katika uwanja, kapewa adhabu, anaweka namba, watu wanachangia. It's not fair.
Wewe ulitaka nini Kisugu? Ulitaka iwaje?
Waige kama taasisi kubwa ya Simba Sports inavyofanya.
Ukilalamika wa Young Africans kuchangia, pia nyinyi mliwahi kuwachangisha mashabiki. Unakumbuka fine ya CAF ile?
Nimesema hivi, nani alichangia? Nani alichangisha?
Ilikuwa ni club.
Yes, taasisi.
Hata jana pia tunaona
Taasisi.
Na Young Africans jana wameweka namba za club.
Subutu.
Kisugu. Kisugu. Jana wameweka zenyewe Kisugu.
Nyamaza kulia ndio kilimwengu, kautulie ushukuru Mungu.
Hii hapa.
Nganganga baba aliniuza. Sasa Ngwale kaingia mfukoni kutafuta simu.
Hii hapa.
Nini hiyo?
Umeona akaunti ya benki hiyo?
Hiyo imetolewa keshi iliyopatikana baada waliochangisha kupeleka kwenye hiyo akaunti.
Akaunti hii hapa benki Young Africans yenyewe.
Imeingizwa nini? Imeingizwa nini?
Eh?
Walipoanza.
Ilipoanza kabisa.
Nasema imeingizwa nini? Tafuta akaunti ya Simba iliyokuwa inachangisha, ilikuwa ina rotate sekunde, muda, dakika.
Soma hapa Kisugu. Soma
Nimesoma, umenielewa vizuri? Simba ilikuwa ina remote muda, ilikuwa ina remote sekunde, ilikuwa ina remote dakika. Wewe unakuja na kesho na ambayo ulichangia. Hiyo Kulu Jumaina inaitwa hiyo.
Milioni 30 ndani ya masaa 10. Una nini cha kuambia wananchi? Unawapongeza?
Siwapongezi isipokuwa nawapongeza kamati ya masaa 72. Waangalie namna ambavyo wanavyokwenda kudharaulika katika adhabu zao wanazozitoa. Lakini haya wameelewa wao wenyewe.
Kamati ya masaa
Ziko adhabu ambazo zinatakiwa kutolewa ambazo mshabiki zitakwenda kumlazimu kuambia uongozi wake katika hili msifanye.
Shabiki mwenyewe ataibuka na kuambia msifanye hivi.
Msifanye. Lakini kamati ya 72 adhabu wanazozitoa, kuna muda viongozi wanafurahia kwa sababu wanakwenda kunufaika nazo juu ya michango.
Milioni 30 ni ndogo? Au wewe ungependekeza adhabu gani?
Ngwale, sasa mimi leo naomba unisaidie.
Una hakika gani imechangwa milioni 30 ukiachia kutoa wenyewe hiyo? Wewe kama Ngwale unajidizisha vipi kama milioni 30 imetoka? Na ukitaka kujua ilikuwa inadaiwa bei gani?
Milioni 30.
Kwa hiyo unataka kuniambia waliokuwa wanachangia wamechangia ilipofika milioni 30 lungwe. Hakuna 31, hakuna 32.
Ongezeka.
Hapa iko ya mwisho ambayo imefungwa ni milioni 31. Yeah. Milioni 31 laki mbili kumi na mia nane arobaini.
Kwa hiyo ilipofika milioni 1,238,040 watu wakachangia.
31.
Wakamaliza kuchanga.
Imeisha.
Wakamaliza kuchanga.
Hapo ndio imefungwa. Zoezi limefungwa.
Wewe ulijuaje kwamba ndio imepatikana hii?
Taarifa ya club.
Mradi.
Eh?
Mradi Ngwale.
Watakwambia na wewe pia uliwahi kufanya sasa hapo.
Mimi nilikuwa na remote. Ukiingiza KISUGU inasoma kama ilikuwa 32 33, kama ilikuwa 33 34, kama ilikuwa 34 35, 35 30. Ndivyo Simba alivyokuwa anafanya. Kweli sio kweli Ngwale?
Nakumbuka.
Ndio taasisi inavyofanya. Tulivyofika 32 kuna mtu anasema kabisa na hapa nikiongeza 5 inafika 32 ngwa. Anajua kabisa KISUGU kashamaliza 32 ngoma imefanyaje?
Wewe ulichangia?
Yes, yes.
Sawa. Mwarobaini wa hili tatizo tumeona mara nyingi sana tatizo hili linakuwa linajirudia rudia. Unafikiri mwarobaini sahihi ni upi ikiwa faini zinapigwa lakini zoezi bado linaendelea? Unafikiri nini kifanyike?
Mimi naamini kwamba turudi kurekebisha kanuni zetu hizi. Kuna muda nyingine adhabu zinazotoa zinakwenda kuwanufaisha watu kana kwamba nilivyozungumza muda mchache uliofanyaje? Uliopita. Tuende kutengeneza kanuni ambazo adhabu zitakwenda kugusa kila mwana mtu ambaye nikipenda kile kitu. Na hakuna namna kukwepa ile adhabu zaidi ya kuitekeleza kwa maumivu, ambayo maumivu yale yatapelekea watu watakaa sasa wataambizana, jamani, is enough.
Enough is enough. Imetosha.
Sasa leo nani kaibika? Mtoa.